Kuzidi kukaa hapo hapo bila kugeuza runinga yako kuhakikisha kwamba unazidi kuandamana nasi hadi tamati kwenye kipindi hiki cha Kudzacha asubuhi hii ya leo. Natumaini kwamba kibaridi kinakupiga, lakini umejifunika funika vizuri. Hapa Nairobi mambo si mazuri sana, baridi inatandika watu kweli kweli. Ukinisikia mimi nazungumza na sauti ya bezi inabadilika, inarudi, inabana, inatoka, ni kwa sababu ya hali ilivyo katika kaunti hii ya Nairobi. Baridi iko katika nyuzi 14 asubuhi hii, lakini sitaki kupoteza muda, nataka nimpigie pasi Bi Kadzo atueleze ni kipi ambacho kipo ambacho amekiandaa, manake anatuambia kwamba sisi wanaume tukipata hela tunabadilika.
Naam, ni taarifa katika gazeti gani? Katika gazeti la Daily Nation ambayo niliweza kumulika hapo awali, mtazamaji, kuhusiana na yule mwanabiashara katika eneo la Juja ambaye alipoteza maisha yake kupitia mkono ama inatuhumiwa alipoteza maisha yake kupitia mikono ya Caroline Kangogo. Mtazamaji, mke wake ako hapa katika gazeti, ameweza kunakiliwa akitoa tu taarifa ama akizungumzia ndoa yake ilivyokuwa. Anasema punde ambapo aliyekuwa mwenda zake alipata shilingi tu, pale ambapo biashara ilianza kufanya vizuri, akapanua biashara yake ya kuuza bidhaa tofauti katika general stores wanayonaisha kwa lugha ya King'eng'e, alibadilika sana na anasema kwamba ilifikia wakati ambapo yeye alihisi lazima aketi peke yake ili aweze kumlea mtoto wake na mambo yawe sawa katika maisha yake, yaani ilibidi ajiondoe. Kwa hivyo ndio mjadala ambao tutakuwa nao asubuhi hii leo. Kwa nazungumza na Mama Maliwaza atueleze zaidi kuhusiana na swala hili. Je, pale ambapo mwanamume anashika shilingi, pale ambapo anafanikiwa, ni kwa nini anabadilisha tabia yake pale nyumbani? Wanaume wote studioni wamenitupia macho kule kwenye gallery wanyamazi, manake wanasema wanawake ndio zaidi huwa wabaya. Lakini kulingana na taarifa hii, twende na taarifa hii, anasema kwamba pale ambapo duka ilipanuka ikaacha kuwa duka ndogo ikakuwa general store, yani ilitoka kuwa kioski ikakuwa ni duka kubwa, pale ambapo mambo yalibadilika, yule mume pia alianza kubadilika. Unakuta dharau ndani ya ndoa, unakuta kunakuwa na wanawake wengine ndani ya ndoa. Labda mama, kiini huwa ni kipi haswa?
Unajua kila leo pesa ni ibilisi.
Aha.
Tukae tukikumbuka hilo kwanza. Kama ilifanya Yesu akasulubiwa, pesa ni nini? Pesa kila
Mama, pesa si ibilisi, watu ndo ibilisi.
Watu si ibilisi. Kama wewe waweza muuza nabii kwa sababu ya pesa, zililaniwa.
Ehe.
Kwa hivyo kila leo usikubali pesa ikuteke akili.
Eh.
Manake ukikubali pesa ikuteke akili, utakuwa hutumii akili zako, utakuwa unatumia akili za pesa. Na ukitumia akili za pesa kila leo ndio unapotea. Manake siku zote pesa haikupeleki kwa mazuri.
Mhm.
Nusu ya pesa ikiongezewa robo inakupeleka mwelekeo usioeleka.
Mhm.
Maana pesa, nikisema hivyo, jambo la kwanza, wewe jioni ukiwa huna pesa utamani chochote, hutamani hata nyama. Ukija kwako kile utapata, hata kama ni mwogo wa kuchemsha, uwe uko fine, thank you kabisa.
Ehe.
Lakini ngoja upate shilingi sasa, ndio ile utaambia mama watoto, hii sukuma yako sitaki, kila leo watulisha sukuma, kila leo watupa chakula sijui umesahau ya kwamba wakati ule wa nyuma vyote vile vilikuwa hakuna na tulikuwa tukienda sambamba. Kwa hivyo nikimrudia huu mwanadada, huu mzee wake alitawaliwa na pesa, na pesa na ikikutawala ina fundisho lake. Manake sasa yeye fundisho lake lile alilopata sasa, hana pesa, hana mtu, hayuko duniani.
Mhm.
Na kila leo natakana hii pesa vile itakupeleka, ikupeleke uwe na mwisho mwema na mwanzo mwema.
Lakini mama, nikuulize tu swali moja. Hivi nikipata pesa unataka niendelee kuishi tu kukula sukuma sukuma, niendelee kula sijui mchicha mchicha, managu managu? Nishapata pesa bana mama, nafaa sasa nianze kula kuku kwa mrija,
Ni kweli, lakini utakula kuku kwa mrija, umepamba kwa mdomo.
eh?
Aha. Ni kweli eh.
Ati? Hebu rewind.
Ule kuku kwa mrija, ule pamba kwa mdomo.
Eh. Kwa nini mama?
Kwa sababu mambo mawili. Wewe vile ulianza kuumbwa na vile Mwenyezi Mungu alikupanga. Wajua pia watu wengi wale wenye kupenda pesa wakatawaliwa na pesa ni watu wanasahau Kuna Mungu na ndiye anatoa na ndiye anachukua, na kuna Mungu ambaye hataki uzifanye zile pesa dharau, na hataki wewe ukiwa na pesa. Yeye mwenyewe anatuambia ukiwa na pesa mkono huu wa pili usijue, hata ukitoa sadaka huu mkono mwingine usijue. Maanake anajua kuna hasad, kuna vitu kama hizo za kufanya watu wakwambie wewe una pesa, kama vile umesema kijana wangu kwamba kwa nini ukiwa na pesa nsivinjari?
Mama.
Na ukimpata mwingine atasema vinjari kabisa. Ndio.
Sasa hili toto la Kigiriama melishanichosha sasa. Unajua ukiwa na pesa unajua pia sasa waanza kuhisi wataka mtoto wa Kikamba. Wajua yani mambo kama hayo mama.
Ni kama hayo. Sasa basi wacha nikwambie Selemani, Waswahili wasema usiache mbachao kwa msala upitao. Hii pesa iwe ni barafu kwa roho, kwa matatizo yako ndani ya nyumba na kwa familia yako. Manake ukikubali tu utawaliwe na pesa, vyote utavitupa. Utatupa familia yako, hutatupa mwelekeo, hutatupa pia maisha yako vile utakavyoendelea.
Mama, tuambiane ukweli, mimi sidhani kwamba pesa zinaweza mfanya mtu akabadili kiasi cha kwamba anakuonyesha dharau mpaka ukatoka kwako nyumbani. Ngoja mama, nahisi kwamba yule mume ndio tabia yake, yaani ndivyo alivyo, ni mtu ambaye anadharau, lakini sasa kuwa mwani inamfanya anacheza chini, anacheza kama yeye kwamba hana kitu, sasa inabidi anatii.
Anacheza kama
Lakini nahisi kwamba kuna watu wengi ambao shilingi wanayo, noti wanayo, lakini zile dharau hazifiki katika hali nyingine. Kama mtu fulani hapa akiomoka tu tutakaliwa juu ya kichwa. Kwa nini?
na kila mtu atajua.
Maanake ndivyo alivyo, lakini kwa sababu ya hali vile, unaona shilingi 2 ashaanza kumatch shati na trouser na kiatu.
Ewe.
Unaona mtazamaji amechukua full shilingi 2 tu, ameenda juzi amejaza impress. Shati inafanana na kiatu. Haya, sasa sembuse pale ambapo account itakuwa inasoma inaitwa nini?
Na hicho kiti pia mpe.
8 figures, 10 figures. Tutakuwa hatupumui. Kwa hivyo
Itakuwa kama ule wa suti. Si unamjua ule wa suti? Kila kitu yani rangi hiyo hiyo.
Sivyo hivyo Kadzo.
Naam.
Ukisema hivyo ndio umekwenda kwa nukta yako na mawazo yako, lakini mimi nikiangalia kwa upana, kwa urefu, naiona kurudisha nyuma, kwa sababu pesa ukishika tu hata bila kutumia, mwili unajua unapanuka wenyewe. Mwili unapanuka wenyewe kukuonesha kwamba mtu akitizama hapa, kati ya sisi hapa watatu tumekaa,
Mama uko sawa.
kuna mtu anaweza kuja angalie ajue mwenye pesa ni nani.
Ndio mama.
Unaona kwa macho tu. Pesa inapanua vitu vingi, lakini sasa ndio pale usikubali ikutumie. Pesa si mbaya na kuwa nao si mbaya, na sio ati ukiwa hauna pesa ukiipata ikubadilishe akili.
Aha.
Na unasema ndio, kuna wengine wanazo pesa lakini haziwabadilishi akili, wanakubali wao ndio wabadilishe akili za pesa, sio pesa kuwabadilisha wao akili. Kwa hivyo ni jambo wataka uwe umelikubali kabisa kimoyo, ukumbuke kuna dini, ukumbuke kuna familia na kuna watu. Haina haja upende pesa usahau kule ulitoka.
Lakini mama jua kuna venye mwasema Kadzo namsikia nataka kidogo kutulaumu sisi wanaume tukipata pesa tunabadilika.
Wanaume,
Lakini nyinyi pia mkipata pesa alafu ubahatike tu kunisaidia na shilingi 50. Hey, hey.
dunia itajua.
Mpaka Fadhili atajua.
Wacha Fadhili, dunia itajua.
Juzi ninakupa mkopo, dunia imejua.
Si ushatangaza? Si hii tayari ametangaza. Mama, tayari hii tayari ashatangaza.
Kenya watching.
Yaani Wakenya wote wamejua nina deni la Kadzo. Ni sawa lakini.
Si Kenya wana listen pia.
Sasa mama, kwa nini nyinyi sasa mkitusaidia sisi inakuwa yani
Panda shuka.
panda shuka? Mama, kabla usijibu swali hilo, utakuja kulijibu baada ya pumziko fupi, maanake naona tayari dakika hazinasi. Tuweze kwenye pumziko fupi, lakini vile vile zungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii, vile vile kwenye Facebook na YouTube tutakuwa tunapitia jumbe zako hapo, maanake naona tayari kadri tunavyoendelea na mjadala huu hapo kwenye Facebook naona pia tayari zinazidi kushuka. Kwa hivyo pia tukirudi mwendo wa saa 2 tutakuwa tunazipitia pitia, na pia maswali yako na maoni yako tutakuwa unayarusha hapo, alafu Bi Maliwaza atakuwa anayajibu.
Mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mimi ni Kadzo Mungela. Shukran kwa wote ambao wanatufuata katika mitandao ya kijamii asubuhi hii ya leo. Kuna mtazamaji kutoka maeneo ya Thika ananiuliza kwani huyu ndugu ana azimio la kisiasa mwaka 2022? Itakuwa ni swali ambayo nitakuwa namuuliza hapo baadaye baadaye kabla hatujafunga kipindi asubuhi hii ya leo. Lakini kwa sasa mtazamaji, nazungumzia jambo ambalo ni muhimu sana, swala la shilingi katika uhusiano, hususan katika naam,
Ndugu yupi, Maliwaza ama mimi? Ndugu yupi, Maliwaza ama mimi?
Ni Suleimani.
Maliwaza si ndugu, ni mama. Kwa hivyo nikisema ndugu namaanisha wewe. Una azimio la kuingia katika siasa mwaka 2022?
Kama kuna chama inavaa rangi hizi wanifuate. Lakini zile chama rangi alizovaa Bi Maliwaza ndo najua kuna chama cha rangi hizo.
Aya. Mtazamaji, baba useme kitu.
Sisemi kitu.
Wewe labda una azimio la
Laku
kuingia katika siasa mwaka 2022?
inawezekana, si ya mtu, bora akili yako, na akili ni nywele.
Miaka itaruhusu.
Nakupenda mama. Nakupenda bure.
Ndio. Twafaa
Tukimalizia mada asubuhi ya leo, mtazamaji, swali tulikuwa tunauliza ni swala la fedha katika mahusiano ama katika ndoa. Wengi wamesema kwamba pale ambapo yule mume amepata shilingi ndio dharau inaanza kuingia, mara hali chapati, lazima ale sima kila jioni, sima lazima iambatiwe na nyama, tena nyama ni za kukaanga, sio za kuchemsha, kuwe na mchuzi kando, kuwe na yani, wanakuwa na madhila fulani, wanakuwa na kero fulani, kisa na maana ampata shilingi, ama anakuwa kama ameomoka na tao kidogo tayari ashaanza kuvaa machimachi, kiatu na shati, unakuta tu anakuwa na dharau katika uhusiano.
kweli.
Kwa hivyo ni kwa nini, swali ambalo tunauliza asubuhi ya leo ni kwa nini pale ambapo hususan mume anaomoka anapata kakitu anaanza zile dharau katika ndoa. Na swali hili nataka nimpatie CEO. CEO kidogo kidogo tu hivi juzi kati mwenzangu ulikuwa BS unapatikana, ukapata shilingi kidogo, mtu anaingia sako anachukua siku hizi. Ndio maana viatu vinabadilishwa hivyo, mara mva nyeupe, mara mva manjano, si bure mtazamaji. Kidogo kidogo atapata shilingi. Siku zote nasema wezi ongeza wa pili, lakini utasikia Kadzo nichangie mbuzi, naenda kuongeza wa pili. Kwa nini ni kasumba ya wanaume kuwa vile? Yeri
Kadzo, unataka leo nizungumze kwa upande gani? Upande huu, upande huu. Lakini
wajitetee pali huko.
aya, ni sijitetei mimi, lakini acha nizungumzie kasumba ambayo ipo Kadzo. Ni kweli wanaume wanapopata pesa hubadilika sana Kadzo, kwa sababu sijawahi jua tatizo hutokea wapi, lakini taswira iliyopo niliyoiona, niliyokuwa nikiiona, pesa ni kama sijui inakuja na mtu mwingine mbadala ama inakuja na tabia nyingine mbadala.
Naam.
Kama alivyosema mama, pesa ina ushetani fulani pia inavyokuja. Inakuja sasa ndo unaanza kujiona, sasa ndo una uwezo wa kuwa na wake wawili na una uwezo wa kuwa na wake wengine wawili ama kuwa na vitu vingi zaidi. Naam.
Naam, labda kauli yako ya mwisho Mama Maliwaza, maanake naona muda pia haunasi. Kauli yako ya mwisho kwa mtazamaji asubuhi ya leo.
Kauli yangu ya mwisho ni kusema pesa usikubali ikutawale, tawala pesa mwenyewe, wala usikubali starehe ikutawale. Ishi vile ulivyoanza, utabarikiwa na hii pesa hii itakuletea shida nyingi. Manake unavokimbizana na pesa ndio unapoteza familia, unajipoteza pia we mwenyewe. Sio tu unaweza kuwa msharati, unaweza tu kuwa mambo yale, mara unakesha ba, mara mpaka unakuwa una thamani tena pia kwa watoto wako, kwa sababu itafika pahali mpaka watu wanakuokota barabarani. Watu wengine ushikwa mpaka na polisi, anaambua park gari petrol station ama alale kwenye gari ndio afike kwake. Hiyo yote ni pesa. Na sasa kutana na mtoto wako ukiwa kwa hali kama ile. Ukija nyumbani kwako ni mke wako ule, kuna watu chungu nzima wanakuona, utakuwa umejenga nini? Jina gani utakuwa umejenga kwa familia yako? Kwa hivyo pesa iwe pesa tu vile inaitwa pesa, lakini maisha yawe ni maisha ya kubadilishwa na pesa, sio ukubali pesa ikubadilishe wewe.
Naam. Naam.
Hilo tu.
Shukran mama, lakini mimi nadhani kwamba shida hapa ni pale mtu mmoja anaomoka. Unaona? Shida ni pale mtu mmoja anaomoka, pale ambapo tayari kama nimemtumia ndugu yangu kama mfano, ikiwa hali ni vile, basi mtoto wa kike unapata ni tabu.
Lakini wewe mtoto wa kike nakupa changamoto, jibidishe, hakikisha kama yeye anapeleka mashine ya Kijerumani na unapeleka zaidi ya yake, alafu tuone kama ataleta hizo dharau.
Yes. Baskeli.
Mtazamaji, usibanduke, mengi mazuri ya kibani kwa ajili yako asubuhi ya leo. Niko na msanii Mtu Saba Hera, atakuwa na jaajaa hapa studioni, ndio jina lake la usanii, lakini katika kitambulisho chake ama KRA kama amefanya file returns, anafahamika kama Evans Odhiambo Ogonjo. Tutakuwa tunazungumza naye mawili machache kuhusiana na sanaa, mziki, ukanda wa pwani, kuweza kuvunja mbarika katika maeneo yale. Kwa hivyo mtazamaji, ni mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia, lakini kabla ya hapo, Yeri,
Mi nataka niondoke na kuwaaga wawili watatu ambao sitataka kuondoka kabla sijaweza kuwataja. Anaitwa Ndoro Lidonda, anasema kaka, hujambo, tunakushabikia tukiwa hapa Samburu na mke wangu Mapenzi Mato. Pesa sio ibilisi, kiburi ndiyo mbaya. Mi sina la ziada.
kuna mtu ameniuliza kama uko na damu ya Western. Hata mimi naonaga hivyo by the way. Kuna kakitu kanakaa kama kametoka maeneo ya Western.
Kiburi mtu huzaliwa nacho, lakini pesa huzaliwi nazo.
Mtazamaji, mengi mazuri ya kibani kwa ajili yako, usibanduke. Hii ni Kudzacha.